Leo tumekuwa na mkutano kwa njia ya kompyuta na rais ametupatia mwongozo vile tunapaswa kufanya. Mimi nimekuwa pale, rais ako ng'ambo alikuwa pale. Hiyo kwanza ndio imenichelewesha. Mawaziri wote ambao wanahusika, waziri wa kawi, waziri wa hazina ya taifa, waziri wa uchukuzi na waziri wa usalama wa taifa. Na tumesema ya kwamba leo saa 10 hao mawaziri ambao nimetaja wakutane na washikadau wote katika hiyo sekta ya uchukuzi na sekta ya mafuta, matatu owners, industry people, leo wakutane pale katika wizara ya uchukuzi. Lakini waziri wa hazina ya taifa akuwe pale, waziri wa uchukuzi akuwe pale, waziri wa usalama wa taifa akuwe pale, na waziri wa kawi akuwe pale. Tuzungumze, tuone ni lipi tunaweza fanya zaidi ya ile ambayo tumefanya ili tudhibiti hiyo bei isiumize wananchi. Okay? So it is unpatriotic for any person because of political interest to incite the people of Kenya and tell them that they can sabotage the economy of Kenya so that to bring down the price of oil. Mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa kabla nikuwe naibu wa rais. Maandamano sio suluhisho. Wakati unga ilikuwa juu, watu wa upinzani walitufanyia maandamano kila siku. Lakini ile bei ya unga ambayo ilikuwa shilingi 250 haikuteremshwa na maandamano. Sio maandamano iliteremsha bei ya unga. Iliteremshwa na ile sera ambayo tuliweka kama serikali. Ya kwanza, mbolea ya bei nafuu. Tukatoa mbolea 6,000 ikakuja 2,500, mkulima anaweza mudu. Many farmers can afford a fertilizer. Tukasubsidize mbegu. Tukafanya mambo mengi, hiyo ndio ilileta kushuka kwa bei. Kwa hivyo sio uzalendo kwa kiongozi wowote wa siasa kwa kujitafutia nafasi ya siasa kuchochea wananchi wa taifa la Kenya ati wakifanya maandamano bei ya petroli itashuka. Haiwezi shuka. Maandamano haiwezi shukisha bei. Nini itashukisha bei ya petroli? Nimesema kwanza tumeanza kupunguza ushuru, na ikishindikana tutapunguza hata zaidi. There's no problem, sababu lazima tuhifadhi.